Mambo mambo, hope mko poa. Yes. Yeah, watu wangu, kuna one of the videos nilikuwa napiga hapa, nika mention story ya Abu Dhabi. Ilikuwa ile time Naija walikuwa wanafanyiwa wanabaniwa, wanatolewa huku. Kuna time walikuwa wameharibu, hey, watu wangu. Anyway, sikuwa part of the watu wenye walikuwa affected na hizo ni zao, lakini wenye walikuwa huko Al Nahda ama maybe huko Al Khail, kwa sababu kuna time kulikuwa na vita kubwa sana ya kati ya Wanaija na Wanepali wenye wanauza maji ya kulewesha watu huko, unajua hiyo maji. Anyway, so kuna story niliguzia kidogo tu na nikwambia nita clarify more kwa video ingine, nilisahau, so wacha ni clarify sahi very fast, ita take time. Niwaambie nini ilitokea. So kuna Mnaija fulani alikuwa popular sana pale Al Nahda. So this particular guy alikuwa na uhusiano na dem fulani Mkamerun. Okay, si Dubai, si Al Nahda, huko Abu Dhabi. So now walikuwa sha create, walikuwa wanafanya tu biashara biashara, maybe dem anachukua vitu huko kwenye alikuwa ameandikwa, kwa sababu dem alikuwa nani, kuna vitu dem alikuwa anachukua anabadilisha mjamaa, mjamaa anauza huku, whatever. Imekuwa ni activity walikuwa wamefanya fanya for a while, eh? So now there is this particular day on a Sunday, sitakwambia month, but ilikuwa hiyo time nikiwaambia history ya Wanaija, hiyo time wanabaniwa. So on this Sunday, mdosi, of course mbaba I think alikuwa ametravel ama alikuwa job, I don't know, but huyo si wa maana. So mdosi wake mama hiyo day alitoka. Kwa wenye wanajuanga hizi nyumba za waloko, acha niwaambie kitu moja hapa very quick. Watu wangu, kuna waloko type tatu. Kuna wale wenye nchi wenye wafanyangi anything, wenye wao sasa wao ndo wanapitia masheria, they are very less, wao wafanye job, na kuna locals wa pili. Wa pili ni wenye wao hapa walioa huko, ama yes, wale wa Iran na Libya wenye walikam hapa through kuolewa ni nini ama juu historia za siasa za huko, wakakam hapa wakakuwa wakapewa mapassport, najua mshaipata nao. Na kuna wale watatu, wale watatu ni wao mapolisi wenye wanavaa apron, unajua hao mapolisi, yes. Wengine ni wagani wenye wanakuja kama kucheza bola hapa, wenye wanapewa hizi temporary passports but eventually si ni wa local. So now this particular family ni wa pili. Alright, okay, turudi kwa huyu mama. Huyu mama yeye ni wametoka wapi? Kwa Maghreb. Maghreb si niliwaambia ni wapi? Maghreb ni Morocco. Yeye ameolewa na huyu jamaa sasa, huyu jamaa mwenye ni local wa pili hapa. So now this Sunday huyu mama akatoka asubuhi. Nirudie tena, hizi nyumba zao kuna vile gate ina zile automatic gate zinazofunguka, gari inatoka alafu inajifunga. Na huyu jamaa mnaijo I think walikuwa kuwa na mawasiliano huyu dem, mama ndo anatoka. So jamaa alikuwa amevaa kininja. Hii story inakaa movie but it's real, eh? So vile hiyo gate li nini hivi mama, I don't know kama ni mimi tu nakuwa na shida mimi na, yani naangalia side mirror sana, I don't know kwani kuangalia. Anyway, vile gate ilifunguka akitoka hivi jamaa akasneak in kininja, gate ikafunguka. Unajua ni easy kufungua kuwa ndani, but kuwa nje huwezi access, right? So kuna vitu hatujui, yeye na huyo dem ndiye anajua nini walikuwa wanapanga kuchukua, and the guy needed to be in the house ili achukue hizo vitu waende wakafanya hizo biashara zao. So now instinct za huyu mama or maybe something alisahau, ikamwambia ai, wacha nirudi tu kwa nyumba, na akarudi kwa so hapo akarudi, of course si ako na ile remote gate ikafunguka ingia. So, but behind the closed gate and the doors watu ndo wanajua nini ili happen, kwa sababu all we know ni ati huyu mama alikuwa na ball but miezi kadhaa yenye haikuwa inaonekana. Okay, hii story ikipigwa vizuri na wandani, but ilitokea that jamaa alistab mama, okay, na kunasemekana ati pia nani alikuwa na some bruises, ni kama ilikuwa ni kama aliattack pia nani, but Ni kama hawakuwa pamoja, but eventually walikuja kujua hao majamaa walikuwa pamoja. I think walisaidiwa na hizi whatever communication systems za majamaa. So of course dem aliplay pia victim, but eventually pia ako ndani saa hizi. I think hadi waleo wako ndani. So after me stab, by the time nani si of course aliscream kupiga simu ma 911, jamaa naye aka sneak out, akahepa, akaenda alishikwa huku Al Nahda, si ile Al Nahda ya Sharjah, alishikwa hii Al Nahda ingine ya Dubai after some few days anyway. Ba huyu mama alikujiwa ni nini, of course response ya ama jamaa, first aid na ambulance inakuanga very quick, so walikam wakamuokole. By the time I think wanafika hosi alikuwa ame overbleed, na hivyo ndo mama alipoteza mtoto, and hivyo ndo huyu mama alikufa pia. Sad, sio? Hey, Wanaija. Anyway, jamaa alitafutwa na walimshika na alishikwa. I don't know kama alifungiwa huku ama ni huko Abu Dhabi ama alideportiwa. I don't know kama hey, I don't know ama kama alifanya ile kitu anafanyanga. Who knows? Story hakuna tu kujua nini ile happen after hapo, but all we know jamaa alikuja kushikwa hapa au alikam kushikwa pamoja na ile group fulani. Mnakumbuka kuna time kuna majamaa hapa karau walikuwa wameenda, wale karau wanavanga nini za white, walikuwa wameenda kuraid majamaa huko hivyo Al Nahda. Na the guy was among us. Maybe walikuwa of course wako na intel, wanajua tunaendea mtu fulani hapo, lakini wakaangukiwa wakawapata wakiwa the whole group. So hapo ndo walishikiwa hapo hivyo pamoja, na walikuwa wametandika karau moja the same week, but I don't know the day, but walikuwa wametandika karau fulani hapo vibaya vibaya sana. Alafu it was the same week, watu wangu, kama sasa hapo watu wa Dubai watarelate. Kuna time ama jamaa walikuwa wamekatakatana sana hao Wanaija wenyewe kwa wenyewe. Kama mshaona video, kuna jamaa alikuwa amekatwa shingo inawe asa karau hapa wakamfunga ile gutra. Kenya mnaitanga Arafat, inaitangwa gutra. Hiyo Arafat, gutra. So alikuwa, it was the same week ule jamaa alitekeleza huko Abu Dhabi, akahepea huku. Demsi alikuwa na bruises pia, I think alikuwa na broken arm or something, pia alikuwa hosi, and there was just a lot going on at the same time. So jamaa alishikwa. Yeah, nimeclarify hiyo issue. Sina information zaidi hapo, otherwise nitakuwa nadanganya. Okay, nimemaliza. That's it for today, watu wangu. Try something every day. Please just try something, anything, anything. Okay, and one day you never know.